Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah akumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu waziri, karibu sana Iringa. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa na mwenyekiti wa taasisi ya DhiNureyn, Mheshimiwa Meya na Mheshimiwa mkuu wa Shekhe wa wilaya Sheikh Salum na waalikwa wote, karibuni sana katika kuhitimisha mashindano haya ya Qur'ani tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipopata taarifa kwamba umekubali mwaliko wetu, nilijisikia aina fulani ya aibu kwa sababu ulishanialika kwenye shughuli zako zaidi ya mara moja na zote nilikuwa nikitoa udhuru wa kuwa na shughuli nyingi, lakini subhanallah, ulipopata taarifa hiyo pamoja na majukumu mengi ambayo ulikuwa nayo ukaahidi kwamba utashiriki. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila hatua uliyoichukua iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini sababu ya kunyanyuliwa daraja vile vile. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ya DhiNureyn Islamic Foundation ni taasisi kongwe katika taasisi kongwe nchini, tangu mwaka 1984 inafanya kazi. Wakati huo sisi wengine tunasoma, tumeikuta ipo na alhamdulillah imepanuka kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi inafanya kazi Tanzania nzima katika sekta tofauti tofauti. Tupo katika sekta ya elimu, tuna shule kuanzia nasari mpaka A level ikiwepo Iringa, Dodoma, Singida, na tuna matarajio ya kuwa na shule za maeneo mengine. Tuna vituo takriban vitano vya mayatima vikiwepo Iringa, Dodoma, Singida na Arusha. Lakini vile tunajishughulisha na masuala ya maji na uchimbaji wa visima kwa ajili ya kuwasaidia wananchi vijijini. Tunajishughulisha vile na masuala mbalimbali ikiwemo ya kusaidiana na serikali katika yale ambayo yanakabiliana nayo, hususan katika mkoa wetu wa Iringa tuna tatizo la udumavu, tuna tatizo la ukatili wa kijinsia, tuna tatizo la HIV AIDS. Yote hayo taasisi yetu imekuwa ikishiriki katika programs tofauti tofauti kuweza kuisaidia serikali na kuisaidia jamii kwa ujumla kuondokana na hayo ambayo yanatukabili. Kwa hiyo ni taasisi kongwe na tunashukuru. Nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wetu ambaye yuko hapa, atakuja kuzungumza baada yangu inshallah. Lakini hii ni picha fupi tu ya taasisi yetu ya DhiNureyn, na tungependa kuwakaribisha viongozi wetu wageni, mkuu wetu wa mkoa mpya ndugu yetu Peter Serukamba, mdogo wangu pale Harry James, waweze kututembelea katika ofisi yetu, waone tunachokifanya, na inshallah tuweze kubadilishana uzoefu na tuangalie ndugu zetu wanatuambia nini ambacho wanatuomba sisi tuweze kuwasaidia. Mwisho kabisa nishukuru sana kamati ya maandalizi. Kusema kweli kamati imefanya kazi kubwa mpaka sisi tunatoka hapa leo kuzungumza na watoto wa kufanya kazi ni baada ya fadhila za Mwenyezi Mungu, ni fadhila ya kamati ambayo imekaa kule mwisho ikiongozwa na mwenyekiti ndugu yetu Mudathir. Wamekuwa wapumziki usiku na mchana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Lakini hili jambo kubwa, na tungeomba kwa nafasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, kuwahimiza ndugu zetu wafanya biashara wengine tofauti, watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kipato, kuweza kusapoti kamati hii, kusapoti mashindano haya ambayo yanawakilisha eneo kubwa sana la nyanda za juu kusini ambalo tunalifahamu kwa mazingira, kusema kweli ni mazingira kuna changamoto nyingi, ili tuweze kufikia katika yale malengo yaliyokusudiwa ya kufanya musabaka huu ukawa ni musabaka ambao utajumuisha watu wengi na utaufanya katika uwanja wa Samora. Kwa hiyo ningekuomba sana kama itakupendeza uweze kutoa wito, na naona haikuandaliwa harambee yote, lakini sijui kama itapatikana itakuwa ni nzuri zaidi ya kuweza kusaidia kamati hii iweze kufanya kazi yake vizuri zaidi katika mwaka unaokuja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.